Bado lipo nini? Tumaini. Kuna wengi ambao tuko mahali hapa tumelipoteza tumaini la maisha yetu. Kuna vitu fulani ambavyo tulitazamia tuwe navyo ndani ya mwaka huu, tuwe navyo ndani ya muda mchache, tuwe navyo ndani ya masaa kadhaa, lakini kwa sababu tumevikosa, kwa sababu havijaonekana, kwa sababu havijaja, lile tumaini likapotea, lile tumaini halikuonekana, lile tumaini tukalisahau. Lakini Bwana ameachilia ujumbe mchana wa leo nije kukwambia mpendwa, liko tumaini mbele yako, liko tumaini wewe baba, liko tumaini wewe mama, liko tumaini wewe kaka. Kile ambacho alikitazama kwa Bwana ndani ya mwaka, ndani ya mwezi, hakijapotea bado. Bwana bado anakuwazia mema. Bwana analo tumaini kwa ajili yako. Haijalishi wanadamu waliona kitu gani mbele, haijalishi wanadamu walikatilia mbali tumaini uliokuwa nalo, lakini mchana wa leo Bwana analo tumaini kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Haleluya, haleluya. Liko tumaini. Kuna vingi sana vilipotezwa kwa ajili yetu. Kuna wengi sana walitukataa ili tuanguke. Kuna wengi sana walituzuia ili tusisonge mbele. Wakadhania ya kwamba tumaini letu litapotea. Wakadhania ya kwamba muda wetu ndio umekwisha. Na wakati mwingine waliweka maneno ambayo hata tukuzungumza ili tumaini letu lipotee. Acha nikwambie mpendwa, hayo maneno sio kitu, hizo fitina zao sio kitu, ila liko tumaini kwa Bwana. Liko tumaini kwa Bwana. Mchana wa leo liko tumaini. Mchana wa leo iko hatua nyingine tena.
Hallelujah.
Na acha nikuhakikishie kile ambacho alisema hakitopatikana, mchana wa leo kinatokea katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Kinatokea katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Walisema ya kwamba wewe ni wa chini.
Yes.
Acha nikwambie Bwana anamuinua aliye chini na kumketisha juu.
Yes.
Wewe ambaye alikwambia ni wa chini, liko tumaini la kuinuliwa tena.
Yes. Amen.
Walikwambia ugonjwa uliokuwa nao wewe ni wakufa.
Aha.
Acha nikwambie Bwana anao uweza wa kukuponya tena. Bwana anao nguvu ya kukuinua tena. Nisaidie kuambia wawili watatu, liko tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini, lipo tumaini.
Liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, liko tumaini, usikate tamaa.
Usikate tamaa, usifadhaike, liko tumaini.
Liko tumaini.
Aya, liko tumaini.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Ayubu sura ile ya 14. Kitabu cha Ayubu sura ile ya 14
Yes. Ayubu sura ya 14 mstari wa 7.
mstari wa 7. Yes.
Biblia inasema, kwani yako matumaini ya mti,
Inasemaje? Sikiliza. Kwani yapo nini?
matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma.
Matumaini ya mti, ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Walikukata mahali popote, aya unainuka tena.
Ehe. Aha.
Aya, walikata biashara yako, walikata ndoa yako, wakazania kwamba wewe ni wa chini.
Ehe. Ehe. Aha.
Acha nikwambie, Bwana anatuinua tena, Bwana anatuketisha tena.
Amen.
Haijalishi walituona namna gani, ila machipuzi yetu hayatakoma. Biblia inatuambia machipuzi yetu hayatakoma.
Hayatakoma. Ha. Ah.